Habari za Jumamosi, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia Mazingira, Mheshimiwa Luhaga Mpina ametoa siku 7 kwa Baraza la Hifadhi ya Mazingira nchini NEMC na Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dawasa kuhakikisha wanachukua hatua kwa viwanda vinavyotiririsha maji machafu katika mifereji inayopitisha maji ya mvua katika eneo la TPDC huko Mikocheni kwa Warioba. Kauli hiyo ya Mheshimiwa Mpina ameitoa leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kushiriki zoezi la usafi wa mazingira katika eneo hilo na kubaini kuwepo kwa viwanda vinavyotumia mifereji ya kupitishia maji ya mvua kuitumia mifereji hiyo kwa kupitisha maji machafu yanayotoka viwandani.
Na hawa watu wengine wenye makampuni, wenye viwanda ambapo wanaruhusu maji kutiririshwa hapa, mkurugenzi wa NEMC, hakikisheni mnawatrace wote. Hawa wananchi wanawajua, wanajua ni viwanda gani ambao vinatiririsha maji machafu. Mfanye operation hiyo ndani ya wiki hii, na kwamba mhakikishe kwamba nyinyi na DAWASCO wote mnahakikisha kwamba huu mtaro hautirishi tena maji machafu. Na baada ya hiyo wiki mimi mwenyewe nitakuja kukagua mtaro huu ili kuweza kujiridhisha kwamba hautirishi tena maji machafu.
Tuendelee na Kurasa. Katika kukabiliana na uhaba wa vifaa vya usafi katika jiji la Dar es Salaam, shirika lisilo la kiserikali la Green West Pro limekuja na teknolojia mpya ya kufagia barabara ya jiji la Dar es Salaam kwa kutumia fagio maalum lililowekwa katika gari la kubeba taka. Aidha, shirika hilo pia litatumia magari maalum ya taka ambayo yana teknolojia za kuzoa taka bila mtu kuzibeba, ambapo gari husika lina kifaa maalum kinachoweza kubeba taka hizo na kuziingiza ndani ya gari la taka.
Kwa muda mrefu Dar es Salaam tumekuwa tumelalamikiwa kwamba ni shimo la takataka, lakini sasa tunataka kuondosha hiyo hali. Tumeanza Kariakoo kwa kishindo, tuko City Center tumefanya vizuri, lakini pia tumezindua gari la kufagia barabara ambako barabara zetu sasa hivi zitakuwa zinafagiliwa hapa katikati kwa kutumia mashine.
Ujumbe kwa wananchi ni kwanza kutambua umuhimu wa kutunza mazingira yao. Lakini pia sisi kama wakandarasi tunawaomba wananchi na kuwahimiza waelewe umuhimu wa kuchangia ada za kuzoa takataka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa soko la Sinza namba 2 Bwana Ashraf Msigiti amelalamikia hali mbaya ya uchafu katika soko hilo unaotokana na kuchelewa kuondolewa na magari husika yaliyopewa kazi ya kuzoa taka hizo. Bwana Msigiti amesema wafanyabiashara katika soko hilo wanalazimika kuhifadhi taka wao wenyewe kutokana na kukosekana maeneo ya kuzihifadhi, jambo ambalo wamesema ni hatari kwa afya za wananchi wanaofika sokoni hapo pamoja na wafanyabiashara.
Hali ya soko langu ni mbaya kwa upande wa taka. Taka nyingine mamalishe wanashindwa kufanya biashara vizuri kwa sababu pia hatuna kizimba cha taka ambayo pia ni kero na tumeifikisha katika sehemu husika. Kwa hiyo kila mtu anakaa na taka zake sehemu ambayo yeye anaona inafaa. Kwa hiyo mazingira kiafya ni mabaya, hayaridhishi hata kidogo. Na hali iliyopo hapa nyuma yangu mnavyoona ni taka ambazo zilikusanywa 9 Disemba katika zoezi la uzoaji wa taka kwa kauli ya Rais Magufuli kwamba miji iwe safi. Tulizoa taka nyingine tulitoa mtaroni hapo na kwenye soko hapa, tukaambiwa tuweke hapa, baada ya muda litakuja gari kuzoa, lakini sasa hivi limegeuka kuwa kama dampo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakie mapumziko mema katika msimu huu wa sikukuu.
Kurasa inadhaminiwa na.